Mungu atuangazie nuru alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu.
Dagobert,
In the presence of God,
in the presence of God,
our family and friends, I, Tamasha Ludete,
our family and friends, I, Tamasha Ludete, take you today as my husband.
take you today as my husband. You are an answer to my prayers, and I will spend the rest of my life
You are an answer to my prayers, and I'll spend the rest of my life
thanking God for loving me enough
thanking God for loving me enough
to send me his very best.
to send me his very best.
I promise to be for you the helpmate God intended
I promise to be for you the helpmate God intended from the beginning.
from the beginning. I will honor you.
I will honor you.
I will respect you as my spiritual head.
I will respect you as my spiritual head.
I will follow you as you follow Christ.
I'll follow you as you follow Christ.
I will cover you in prayer.
I'll cover you in prayer.
I will work alongside you
I'll walk alongside you in support of your God-given vision for our family.
in support of your God-given vision for our family. I will speak words of kindness and not criticism.
I'll speak words of kindness and not criticism.
I will stand with you in all seasons of life, in peace and in battles against our enemies, in prosperity and in challenging moments, in health and in physical challenges.
I'll stand with you in all seasons of life, in peace and in battles against our enemies, in prosperity and in challenging moments, in health and in physical challenges.
I will respect you and be faithful to you alone
I'll respect you and be faithful to you alone from this day forward
from this day forward until God calls us home.
until God calls us home.
Dagobert, with this pledge to you and to God, I therefore take you as my husband.
Dagobert, with this pledge to you and to God, I therefore take you as my husband.
Clap for Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
Ninaomba kumtambulisha mume wangu wa halali, Mr.
Andaa makofi.
Dagobert Komba.
Napenda kuwatambulisha kwenu mke wangu kipenzi, Tamasha, na ninaomba uwapungie.
Niulize maswali mawili matatu brother. Kwa hiyo kabla brother hatujanywa champagne hapa, maana lazima kieleweke. Huyu binti mlikutana naye wapi? Usiseme rohoni.
Yaani
Tulikutana naye tukiwa chuo Morogoro.
wapi? Maana chuo Morogoro.
SUA, Sokoine University of Agriculture.
Wapi?
Mazimbu campus.
Wapi?
Morogoro.
Wapi? Yaani lazima kuna kasehemu, yani kwenye corridor. Unajua kuna mapenzi bana yanaanzia sehemu mbalimbali. Kuna watu ile Ubungo ile Ubungo unayoona wewe, watu wameoana. Bwana asifiwe. Kuna watu airport na hao wanaongea Kiingereza ndoa nzima. Lakini kuna watu posta mpya. Sasa brother, Mazimbu wapi?
Ilikuwa cafeteria.
Aha.
Wakati huo tulikuwa tuna hizi simu smartphone.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na jamaa zangu hapo, nikawa nimewekea wimbo mmoja kwenye simu,
Ulikuwa unaitwaje?
Itifaki Inazingatiwa.
Hallelujah.
Kwa hiyo akaupenda, kwa hiyo akaniambia kwamba nauomba huo wimbo, lakini mimi nikawa mgumu kidogo, nikaweka mambo ya kiteknolojia kidogo kwamba
Ukafanya kama ni issue ngumu sana kutoa wimbo.
kwa baada ya kutoa wimbo yeye akatoa namba.
Okay. Sija akasema yani pale kama vile ningepewa na mimi. Okay, dada. Siku hiyo huo wimbo kweli uliupenda au ulikuwa umemkubali jamaa? Make tunyoshe maneno. So wimbo Ilikuwa wimbo kweli?
Ndio.
Kuna ndio nyingine unaziona ndio. Yaani ndio ya hapana, yani lipia vitu vingi vingi. Lakini jamaa unavyokumbuka ulimzungusha kwa muda gani? Maana najua kuna kipindi cha mzungusho. Na ni kitu kipo tu, wala sio dhambi. Kwa average tu, labda miaka 7.
Miezi 6.
Miezi 6. Hivi wadada, hiyo ndio average. Maana wadada wana viwiki vyao vile, niachie wiki. Niombe. Unashangaa bwana ombi hajaomba huyu kajibu. Kwa hiyo miezi 6. Na hapo ulikuwa unaomba au ulikuwa unafanya nini sasa? Au kipindi hicho hata kuomba ilikuwa kushoto? Au ni vile tu yani wadada wote mna viwiki mnavitoa. Lakini kuanzia siku ya kwanza najua jibu ulikuwa nalo, si ndio? Makofi kwa ambao wanazungusha wenzao lakini wana majibu. Makofi tena. Yes. Yes. Tena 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 makofi jamani. Dagobet. Yes. Amen. Makofi jamani kwa
Basi kaeni kwa amani na muyaenjoy maisha. Asante.